Haya, msikilizaji, asante sana kwa kuendelea kuitegea sikio Praise Power Radio, faraja ya watu, ambaye inakutangazia moja kwa moja kutoka Mikocheni B jijini Dar es Salaam. Ni matumaini yangu mzima wa afya, rafiki, umeamka vyema. Hongera sana kwa kuiona leo. Leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa upendeleo mwingine, tumepata neema ya kuiona. Pengine umeiona lakini una changamoto, mimi nikupe pole katika changamoto ambazo uko nazo, lakini tu nikwambie neno ambalo kwangu ni kubwa zaidi kuliko yote ambayo naweza nikakwambia kwamba leo ni siku mpya. Leo ni siku mpya, na siku mpya yanakuwa na yake mapya pia. Kwa hiyo ifurahie leo, ichangamkie leo, ione leo katika mitazamo ya tofauti kabisa. Kuna wale ndugu zetu ambao wanasafiri, wanaenda kwa ajili ya kusherehekea Christmas na ndugu jamaa na marafiki huko mikoani, basi tuwatakie safari njema. Wengine waishapanda mabasi sasa hivi, wengine ndo wanaelekea. Tukutakia safari njema. Na wewe ambaye bado uko, tupo pamoja hapa hapa mjini, basi tuendelee kufuatilia mengi katika redio yako bora kabisa, Praise Power Radio 99.3. Mimi naitwa Veronica, niko na mwenzangu Innocent Mashauri. Katika msimu wa sikukuu tunakuwa na mengi kwa ajili yako ndani ya Rise and Shine, lakini kikubwa zaidi tunakuwa na burudani ya nyimbo zaidi kuliko kuzungumza, na ndio maana unapata nafasi ya kusikiliza nyimbo kwaya mbalimbali zikizungumzia kuzaliwa kwa mkombozi wa ulimwengu, na ndivyo hivyo ambavyo tunafanya mpaka pale saa 3 kamili mpaka msimu huu unapomalizika. Basi leo nikukaribishe sana katika Alama za Nyakati, ikiwa ni mwendelezo wa simulizi yetu ya dada yetu ambaye anaitwa Agness. Sasa leo mimi natamani nikujuze mengi kiukweli. Jiandae tu kusikiliza mengi, lakini niwashukuru sana St. Margaret Nursery and Primary School iliyopo Kimara. Wanakujuza kwamba kuna nafasi za masomo kwa mwaka 2018 kwa shule ya awali na shule ya msingi. Kwa shule ya awali kuna baby class, kuna middle class na pre-unit, na kwa upande wa shule ya msingi kuna darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne na darasa la sita, na usaili utafanyika tarehe 30, itakuwa mwezi huu, na usaili mwingine pia utafanyika tarehe 6 na tarehe 13, hiyo inakuwa ni Januari. Kikubwa ni kuweza kuwasiliana nao kwa kupitia namba zao ambazo ni 0719 360 956, 0719 360 956. Lakini pia unaweza ukawatembelea katika ofisi zao au unaweza ukapata fomu za shule ya St. Margaret katika ofisi zote za The Amazon College, Western Training College pamoja na The Green International College, na ukapata maelekezo zaidi. Ni kufahamishe tu ni shule bora kitaaluma, huduma bora ya chakula na usafiri ni wa uhakika. Wewe mwenyewe unaweza ukatembelea ukaamini kile ambacho nakisema. Na wanapatikana Kimara Mavurunza A, barabara ya Bonyokwa kwa Mrema, ndiko ambako wanapatikana. Iko hivyo. Jana tulipata nafasi ya kufahamishana mengi, msikilizaji, utakumbuka habari ya Agness, jinsi ambavyo alikutana na yule kaka Sam. Utakumbuka ni mara ya pili wanakutana katika kufahamiana nao. Utakumbuka walikuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini mwisho wa siku mahusiano yao yakashindwa kufikia pale walipokuwa wamepatamani kufika, kwa sababu Sam alimkataa Agness na kusema kwamba anaona sio mwanamke anayemfaa na akamwomba msamaha, unisamee tu. Lakini baada ya miaka mingi kupita, Agness akiwa na maisha yake ameshasahau maumivu yote, Sam anatokea tena katika maisha ya Agness, na sasa wanaonana Dar es Salaam. Na Agness anajiamini kwamba yeye ni mwanamke shupavu, ni mwanamke ambaye anajiamini, hawezi kurudia tena matapishi ambayo alikwisha kuyatapika, ambaye alimletea, alimkinai, alimletea adha nyingi. Sasa kwa nini tena aruhusu hali hiyo? Kwa hiyo alijiamini na hata akatoa namba yake ya simu, na hata Sam alipoanza kumsumbua aliamini kwamba Sam hawezi kufanikiwa, kwamba anajiamini katika misimamo yake. Lakini Sam alimsumbua sana, na anasema ni muda ulipita, Sam alinisumbua sana. Mwisho wa siku Sam hakuonekana tena. Sasa kinachomsumbua Agness kwa sasa hivi, simuoni Sam. Simuoni Sam yuko wapi, na mbona simuoni tena, sioni SMS zake tena, sioni tena akinipigia simu, inakuwaje? Na ni kitu ambacho hamuelezi mtu, anahangaika nacho tu yeye mwenyewe akijiuliza Sam yuko wapi, Sam yuko wapi, ushujaa wake uko wapi, kujiamini kwake kuko wapi? Mambo yalikuwa hivyo, lakini mdogo wake aliongea naye, alimwambia we ni binadamu, usiruhusu mtu wa namna hiyo ukawa karibu naye, kwa sababu wewe bado ni binadamu.
Sasa Agness tayari sasa yameshamfika, sasa anaanza kutaabika na kujiuliza Sam yuko wapi. Tuliishia maeneo hayo, nami ni shauku yangu leo pia nikufahamishe, naamini kuna dada unanisikiliza sasa hivi, kuna baba unanisikiliza, kaka, kuna mama ananisikiliza. Nikwambie simulizi katika hitimisho lake ni nzuri sana. Unajifunza kitu nawe pia kabisa, unajifunza kitu. Basi mimi niendelee zaidi katika yale ambayo nimekuandalia siku ya leo. Agness anasema nani naweza nikamueleza kuhusu hili? Sina hata naweza kumwambia kuhusu hili zaidi zaidi, nawaza mwenyewe na kujiuliza maswali, mbona nimekuwa hivi? Mbona nimekuwa katika hii hali? Najitahidi kukumbuka mabaya yale ambayo Sam alinifanyia, lakini yale mabaya alionifanyia yanazidiwa na hali ambayo naisikia ndani yangu, na hata anasema ni nini hiki hivi, mimi hapana, siwezi. Kwanza kwa lipi? Yani najiambia mimi mwenyewe kwa kitu gani hasa, kwa lipi? Lakini Agness anasema sikuweza kuistahimili hiyo hali, na hata kujaribu kupiga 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 simu bila kuona ikiita. Nilianza kutumia simu ya mtu ili labda ikiita asijue ni mimi ndio ambaye nimempigia. Lakini sasa hiyo hali sina. Sasa na simu yangu na namba yangu ndio niko busy sasa, napiga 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 napiga, nikatuma na message, tuma message zina fail, zinanirudishia ripoti baada ya muda kadhaa kwamba hii message haijamfikia, na maana huyu mtu bado hajawa hewani. Yani nilikuwa na kipindi kigumu, nami nikijiuliza kwa nini niko hivi. Niko naendelea na kazi, ni kweli, lakini hiyo hali ilizidi kunisumbua na bila kumueleza mtu yoyote niko nayo. Nilimuuliza rafiki yangu mmoja ambaye tuko naye tunafanya naye kazi. Nilimueleza hali ninayojisikia, eti mtu ambaye amenitenda hivi, mtu ambaye alikuja nyumbani na kuweza kutoa mahali kwetu na kunipromise kunioa na akanimkubali kabisa mtoto wangu kwamba atampenda kama mtoto wake, mtu ambaye tulikuwa tunaendelea naye clinic japo mimba sio yake, ananipa company. Yani kwa namna moja ama nyingine alinifanya nisahau mapito ambayo niliyapitia na nikaamini ananipenda, afu mwisho wa siku akaniacha njia panda. Alivyoniumiza vile mpaka nikaona hamna thamani ya kuishi. Alafu leo hii eti naanza kusikia kwa nini simuoni, ni nini ambacho kimenipata? Lakini huyu aliniambia, unajua ni wapi ambapo hali hii imetokea? Nikamwambia hata sijui. Aliniambia, wewe mlikosana na huyu mtu, ni kweli, lakini ulikuwa umempenda na ukutamani ya kutendea vile alivyokutendea. Kwa hiyo mapenzi yakafa. Nani alitaka mapenzi yafe? Ni yeye ndio ambaye aliua mapenzi, wewe hukuua mapenzi. Ndio maana kuna nyakati ngumu ulizipitia ukaumia sana, lakini ulipoumia maisha yakaendelea mengine, na ndio maana katika binadamu kuna kusahau. Na akaniambia kwamba wataalamu wanasema majeraha ya mapenzi yanadumu kwa siku 90. Yaani unapoachwa na mtu unayempenda kuna nyakati ngumu, hata wakati mwingine za kutaka kuchukua maamuzi magumu ni siku 90. Zikipita zile siku 90 kuna unafuu, kuna uaweni, yani kuna unafuu ambao unaanza kuusikia baada ya zile siku 90 za mateso, za majeraha, za kutaka kufanya maamuzi mabaya, za kujiona ufai, za kujiona na mikosi. Lakini unapoamka unalala, unaamka, unalala, unaamka katika ile majeraha, ndani ya siku 90 kuna unafuu unaanza kuupata. Sasa unafuu unapoanza kuupata, baadaye unakuja kusahau. Unaona wachache sana ambao wanaendelea kushikilia hiyo. Lakini ukishasahau ukakutana tena na yule mtu, afu ukampa tena nafasi, nafasi uliyompa ni kuweza kuwasiliana naye, yani kuzungumza naye, na akakueleza jinsi ambavyo anajutia kukukosa wewe. Yani hilo ndilo kosa ambalo ulifanya. Yani mtu wa namna hiyo ambaye huna future naye tena, hukutakiwa kucommunicate naye kabisa. Haukutakiwa kusikia kilio chake tena kwa habari ya kukumbuka wewe, sijui haoni tena umuhimu wa kuishi. Hukutakiwa kumpa hiyo nafasi. Hiyo nafasi uliyompa, vile ambavyo alikuwa anakulilia mpaka anatoa machozi, ndio ambayo inakufanya wewe unakuwa hivyo. Unahisi kama kuna kagap fulani, yani ule usumbufu wake ule haupo, sasa ndo kinakusumbua hicho. Aliniambia hivyo na akaniambia kosa nilimpa nafasi. Sasa akaniambia ni bora ukajicontrol katika hiyo hali na ukajitahidi sana kutokumuona tena huyu mtu, Na asionekane tena katika upeo wa macho yako, kwa sababu hivyo ulipo sasa hivi akitokea tena na akakulilia labda nimepita kwenye hiki, kuna hiki, kuna hiki. Wanaume wana tekniki nyingi, inaweza ikawa ni mbinu tu, na hizi mbinu wanaume wengine huzitumia kwamba umsumbua mwanamke, umsumbua mwanamke, afu baadaye ana stop. Na akaniambia unajua unaweza ukampata mwanamke kwa namna hii. Yaani mwanamke anaweza kaa hakupendi. Mwanamke anaweza akasema mimi sitaki, sikuhitaji, wewe una nini? Kwanza ufanani na mimi, huna hadhi ya kuwa na mimi. Lakini mwanaume yule akaendelea kukusumbua. Asubuhi anakutumia message umekula, na nini na nini. Unazifuta message zake, hutaki hata kuziona. Anakwambia jamani, shepu yako ni nzuri, mimi tu nakupenda hata kama unipendi. Wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Unamtukana wewe mbwa kabisa, na maneno mengine mengi unayoongea. Lakini akija kustop, yani akaacha kukusumbua, akaacha, unakuta kama ulishaanza kuwa na chembe chembe za kumpenda, ule ukimya unaanza kukutesa. Unaanza kusema atakuwa yuko wapi, anafanya nini? Kwa hiyo unakuta wewe ndio unaanza sasa kumhangaikia. Vipi, una tatizo gani? Unaona basi anajua hapo tayari kasha kumaliza, kasha kuwini. Unaona, kwa hiyo kama huna mpango na mtu na hutaki chochote kutoka kwa huyo mtu, usimpe nafasi. Unapompa nafasi ya kueleza hisia zake kwako, ndo anakumaliza. Sasa huyu usimpe tena nafasi. Usimpe nafasi tena, kwa sababu akija anakuja na ujio mwingine. Atakwambia alifiwa, atakwambia hiki, atakwambia nilifukuzwa kazi, nilipata changamoto kazini. Atakwambia hiki, sijui nimeachana na mke wangu, mke wangu ananitesa, alienda kunifunga gerezani. Atakwambia hiki kiwango ambacho wewe utaanza kumuonea huruma. Na ukimuonea huruma umekwisha. Alinisihi sana na akaniambia kama mtu ambaye aliwahi kuwa mwema na akawa mtu ambaye alitaka kuanza maisha yake mapya na hata akaoa, huna sababu ya kukaa kuanza kufikiri kwa habari ya huyo mtu. Anza maisha yako mapya, ruhusu maisha mapya, tafuta mtu mpya katika maisha. Kuna kipindi lazima utafute watu wapya katika maisha. Wewe ni msichana mzuri, ruhusu mahusiano mengine ambayo unaweza ukaona kwamba huyu mtu atakufaa, uweze kuanza naye maisha mapya, aje ajitambulishe kwenu, muoane, kuliko kurudi katika mtu ambaye aliwahi kukujeruhi. Ndivyo alivyoweza kuniambia, na akanisihi sana nisimpe nafasi, nifute hata namba yake na niombe Mungu asionekane tena huyo mtu, ili asije akaniharibia tena maisha kwa mara ya pili. Ni mazungumzo ambayo tulizungumza, story nyingi tulipiga, nami nikamwambia kiukweli kabisa kabisa, hata mimi nimejua wapi ambapo nilikosea. Najiuliza kwa nini niko na hii hali, lakini mengi alinishauri na niliweza kuachana naye. Niliyasikia sana maneno yake sana na nikatambua kwamba kwa nini sasa hivi najisikia hivi, kwa sababu amenisumbua sana. Amenisumbua sana na sina mtu mwingine ambaye ananisumbua kama ambavyo ananisumbua yeye. Kuniambia umekula, wakati mwingine alikuwa analeta chakula pale na chakula nilikuwa nakimwaga mbele yake. Namwambia hivi, unielewi, sikutaki na sitaki chochote. Namwaga chakula, akileta hiki natupa, akifanya hiki nafanya hiki. Yani kuna hali fulani, yani naona ubongo wangu umepata labda shida kidogo, na naanza kukumbuka hayo, lakini mashauri ya huyu rafiki niliyaelewa na kuona kwamba sitakiwi kuwaza tena, lazima nijicontrol, ni control hali yangu. Siku zilizidi kusonga mbele na mimi kweli kabisa nafasi, yani akizungumza tu mimi namwambia sitaki kusikia hayo mambo, sikutaki. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, na simu yake haikupatikana katika huo muda wote. Nakumbuka siku moja tulitoka na marafiki zangu ambao tunakuwa ofu pamoja nao, kutoka nao stori nyingi tulipiga, na waliniuliza vipi yule kaka, mbona hatumuoni tena? Nikamwambia kwa kweli mwenyewe sifahamu, kwa sababu sijui anapokaa, Sijui taarifa zake zozote, yani sijui chochote, hata mimi najiuliza amepatwa na nini. Akaniambia rafiki ambao wale tulitoka nao, mfuatilie, huwezi ukajua na matatizo gani. Akaniambia nikwambie kitu, binadamu si tunakosea, unaona tunakosea, lakini wakati mwingine kuna hali ya kujuta, kuna hali ya kujuta na kujirekebisha pia. Akanitolea mfano yeye, akasema unaona, mimi nilishakutana na mtu ambaye alinipenda sana, lakini mimi nilimchukulia poa sana. Nilimchukulia poa, yani akiniambia poa namchukulia poa. Sijawahi kukutana tena na mwanaume kama yule. Alishaoa na akana maisha mapya. Kipindi ambapo mimi najuta nasema hivi, kwa nini nilipoteza ile nafasi? Niliporudi kwake ndio nikakuta kila kitu nimeshakipoteza. Kumbe kuna muda mtu anaweza akasema nilikosea, yule mtu ndo alikuwa mtu sahihi katika maisha yangu, lakini nilifanya makosa. Na kwa sababu wewe hujapata mtu bado ambaye anaweza kaa na upendo wa dhati na mtu anajirudi, kwa nini usimpe nafasi? Nikamwambia siwezi kumpa tena nafasi kwa sababu yule ni mme wa mtu tayari. Tulizungumza hivyo mengi na tumekuwa tukizungumza kweli. Siku ile ilipita, ikapita vizuri kabisa. Asubuhi niliamka nikasema ngoja nijaribu ile namba ya Sam, mtu ambaye tayari nimeshashauriwa niachane na huyo mtu, kama sina future naye yoyote nisiruhusu tena akasogea katika maisha yangu. Lakini nikatuma tu message hai, lakini ile message nikaona imefika na aliweza kupiga hapo hapo, nami nilipokea haraka sana. Akaniambia, Agness rafiki yangu za siku nyingi. Nikamwambia ni nzuri. Na mimi niliongea tu sauti ambayo waga siongei naye, kwa sababu waga hata nikipokea, unataka nini? Una shida gani wewe? Msumbufu, sitaki kuongea na wewe. Lakini siku ile nilipokea kwa kawaida, ni nzuri, na sikuongea, nitake nisikie yeye anasemaje. Akaniambia, Agness, pata matatizo, hata hujasikia matatizo nimepata mwenzako. Nikamwambia nijue matatizo yako ili waje, kwa kuwa mimi nikishajua hili nitanisaidia kitu gani. Ndivyo ambavyo nilimwambia kauli za namna hiyo kuonyesha kwamba bado namuona ni msumbufu. Aliniambia unisamee Agness, hata hivyo yani nimekuwa na kuwaza kwa nyakati zote. Nilipata matatizo, nimefiwa na watu muhimu kwangu kwa mara moja. Nikamwambia ni nini ambacho kimetokea? Akaniambia bwana, nilipata matatizo kwenye familia yangu, basi akawa yamenichanganya sana, nikawa siko sawa, yani mambo yakawa tu yapo tu yanayonichanganya sana. Nikamwambia ni tatizo? Ndivyo nilivyomuuliza ili niweze kujua, maana kweli nimemtafuta huyu mtu, lakini siwezi kumwambia kwamba nimemtafuta, lakini ana tatizo gani? Akaniambia kwamba familia yake ilipata tatizo, kwamba kuna ajali ilitokea, alikuwepo mke wake, mdada wake wa kazi pamoja na watoto, walipata ajali mbaya iliyopelekea binti wa kazi alifariki hapo hapo, na wale wengine walipelekwa hospitali. Jitihada za madaktari nyingi zilifanyika, lakini mama mtu alifariki. Ndivyo alivyoweza kunipa taarifa kwamba yani nikawa nipo katika kipindi kigumu sana. Zaidi zaidi nilimwambia tu pole, akaniambia asante. Tuliishia hapo, alikata simu. Nilisema maskini Sam, kumbe amefiwa. Nikamwonea huruma sana. Siku ikapita, hakunipigia tena. Siku ile mpaka ilipita. Asubuhi ikaja nyingine, mimi nikaenda zangu kazini, nikamuuliza rafiki yangu habari hizo ambazo hazikuwa nzuri. Akasema maskini yule kaka amefiwa na mke wake. Maskini. Nikaambiwa na binti yao pia wa kazi. Maskini. Basi kwa sababu tulikuwa hatuna taarifa zaidi hizo, tuliishia hapo. Mchana wa siku ile Sam aliweza kunipigia simu na akaniambia unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Na nikamuuliza una shida gani?
Akaniambia nilikuwa nataka tu nikusalimie, unajua nimekuwa siko sawa. Basi ni mtu ambaye nipo katika hali ambayo yani siko vizuri, naweza nikakuona. Nikaambia hata sina shida kukuona, sina shida hata kukuona, ili yani wewe unione ili waje, kwani matatizo yako mimi yani yanaweza akanifanya mimi nikakusaidia katika lipi? Sentensi za namna hiyo kwamba mimi hata katika changamoto zake mimi hazinihusu. Lakini katika kuongea kule, kumbe alikuwa amekwisha kufika maeneo ya pale ofisini. Alikuja na nikaambiwa kuna mgeni wako, nikaenda kumuona ni yeye, nikamuona ni mnyonge. Akaniambia pole kwa kukusumbua, tunaweza tukaongea. Sikutaka moyo wangu kuwa mgumu au nikaigiza kwamba sitaki kuongea naye. Tukaenda tukakaa sehemu, akanieleza mpaka zaidi jinsi ilivyokuwa, na nikamuuliza watoto wanaendeleaje. Akasema kwamba anamshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa kweli wanaendelea vyema. Basi nilimpa pole, akaniambia asante. Tukaongea hivyo, na kwa sababu mimi sipajui kwake ambapo anakaa, isitoshe hata huyo mwanamke sio kwamba namfahamu, yani sifahamu vingi sana ambavyo vinamuhusu. Zaidi zaidi huwa katika huzuni, namuona ni mtu ambaye yupo katika kipindi kigumu hivyo. Lakini tangu siku zile alipokuja, alianza kuja tena kwa spidi sio ya kawaida. Anakuja pale ananiambia, yani ametoka kazini, ana hata muda, ameomba ruhusa, basi ameona tu aje hata akae pale ofisini kwetu, hata akae tu nikae naye nipige naye story, hata atakaa sehemu ataningoja mpaka anapomaliza kazi. Nikawa namwambia hapana, hapana, yani siwezi kuruhusu kitu kama hicho. Lakini alikuwa anaenda anakaa sehemu, mimi ninavyotoka namuona huyu hapa. Namwambia muda wote ulikuwa wapi? Anasema nilikuwa hapa niko nakungoja. Nikamwambia Sam, hivi unataka nini kwangu? Akaniambia wala sitaki chochote zaidi zaidi, nataka tu hata kama unitaki tubaki kama marafiki, unipokee kama rafiki yako, maana sina mtu wa karibu zaidi ambavyo naweza nikajiachia kwako na kukueleza kile ambacho niko nacho ndani yangu. Na nikakumbuka ni kweli sisi ndio tulikuwa marafiki wa karibu sana, marafiki ambao wameshibana sana. Hata katika nyakati ambazo nilimuumizaga sana, hakuwahi kunilipaga ubaya, alikuwa ni mtu mwema sana. Basi mimi niendeleza misimamo yangu na usinifuate, sitaki hata kukuona, usinifuate. Kwa sikutaka kuonyesha hata katika hali ya kungoja vile ambavyo amengoja kwamba eti mimi nimuonee huruma. Hali ya masumbufu ilizidi kuongezeka, iliongezeka sana. Anakuja anakaa muda mrefu. Wenzangu ananiambia acha roho mbaya, uwe sio binadamu, acha roho mbaya. Nikaambia nyinyi, haya ni maisha yangu wala sio maisha yenu. Lakini kiukweli inapotokea kwa mfano hajaja, yani sijamuona, yani akija vile labda anatokeza hivi, naanza kugeuka geuka nyuma, labda najua atatokeza, lakini nikiona atokeza nasema Sam, mbona leo hayupo, leo hajaja kuningojea. Yani hiyo hali nikawa nisikia ndani, lakini nikimuonana naye namuonyesha kwamba sina mpango naye hata kidogo, sina mpango naye. Ilikuwa hivyo, lakini nilizidi kumuona akiwa anakuja, na siku moja alikuja akaniambia, mimi sitachoka kuja kukungoja kwa sababu mimi ndiye nayejua nikiwa karibu na wewe napata unafuu gani, nasikia furaha kiasi gani. Ndivyo alivyoniambia. Na siku hiyo aliniambia kwamba unajua mtu unaweza ukawa na mtu alafu usione thamani yake, lakini pale ambapo unakaa naye mbali ndio unaona thamani yake. Vile ambavyo nilikuwa nikiishi na wewe, japo tulikuwa hatujaanza kuishi kwenye nyumba moja kama mke na mume, lakini vile ulivyokuwa unanitreat wewe, vile ambavyo unaniona mimi ni mwanaume wa thamani, unaniona ni mwanaume wa kipekee, vile ambavyo hata unaniambia kwamba unanipenda pia, vile ambavyo unanitake care, ni vitu ambavyo sijavipata kwa mtu yeyote yule. Na hivi ndivyo ambavyo vilikuwa vinaendelea kunitesa na kuona kwamba kuna gap kubwa sana katika maisha yangu. Ile furaha ambayo nilikuwa nayo wakati niko na wewe haipo tena, haipo tena, sikuipata tena. Na ndio maana Fight sana, kupambana sana, na nikimuomba Mungu siku moja nikutanishe na wewe. Naomba unipe nafasi nyingine. Nimeshawaeleza ndugu zangu kwa habari zako na wako tayari hata kukuomba msamaha. Tutengeneze tena, hata kama utaruhusu mimi niwe wa kwako, niruhusu niwe rafiki yako, niwe mshauri wako, niwe mtu wa karibu. Ndivyo aliweza kuniambia. Kuzungumza tu hivyo kwa mdomo tu, alilia. Alitoa machozi na kunipigia magoti. Niruhusu hata aweze kuwaona wadogo zangu, niruhusu hayo mengi ambayo aliweza kuzungumza. Nakumbuka wadogo zangu wanajua kwa habari ya Sam. Mdogo wangu huyu anajua kwa habari kwamba Sam ananisumbua, na yeye alishamuonya sana Sam aachane na mimi, lakini hakuweza kumsikiliza mdogo wangu. Aliendelea kufanya kile ambacho alikuwa anaamini kwake yeye ndo kina manufaa, lakini mdogo wangu alikuwa anamkataa kila siku. Nilimuonea huruma sana kwa maneno yake kwamba yuko tayari wazazi wangu, ndugu zangu waje waombe msamaha kwangu. Tulitoka siku ile na tukaongozana pamoja, waga siongozani naye, tukaongozana pamoja, basi tukaachana njiani, karudi nyumbani. Nilimwambia mdogo wangu huyo mkubwa, nikamwambia hakuna binadamu mkamilifu, kila mtu hukosea. Sam alitukosea sana na amerudi anatuomba msamaha, kwani tusimsamehe? Na sio kwamba tukimsamehe kwamba eti mimi nitarudiana naye, hapana. Tumsamehe awe kama mtu wa kawaida kama alivyokuwa zamani, kabla hatujawa hata na mahusiano naye. Ameomba sana msamaha, anakuja kila siku ofisini analia, wewe mwenyewe unajua, na anaomba tu hata tumsamehe awe tu sehemu ya familia yetu kama tu rafiki na wala si vinginevyo. Lakini mdogo wangu aliniambia, dada, sitaki kuamini wewe unakuwa sio makini kiasi hicho, siamini kama unakuwa mjinga kiasi hicho. Nikamwambia mimi ni mjinga? Akaniambia nakwambia hivyo kwa sababu dada yangu naumia, huyu anakudanganya. Yote anavyokuambia anakudanganya, kwani unamwamini? Unataka kuniambia kwamba yeye anakupenda anapokulilia? Kwani mara yake ya kwanza kukulilia huyo? Yaani ukitaka kuwasikia mchawi katika maisha yako ni huyu ndio mchawi wako. Ameona una furaha, una amani, anataka kukurudisha tena katika kilio. Huyu dada yangu, jifunze, jifunze kwamba sio watu wema wote. Huyu awaje tena mwema? Au kwa sababu mwanzoni alikuja kwa wema na unasema kwamba alikengeuka tu? Hamna, huyu sio mwanaume sahihi. Nikamwambia tu msamee. Mdogo wangu alisema hapana, yani hiyo mimi kwangu sahau. Sahau, msamee wewe. Msamee wewe mwenye moyo ambao mimi hata sielewi. Lakini mimi nikamwambia mimi namsamee, lakini sio kwamba kwamba narudisha eti mahusiano naye, hapana. Aliniambia mdogo wangu, sitaki kusikia. Wewe ni mdhaifu, wewe ni mwanamke mdhaifu. Ni mdhaifu wewe. Aliniambia hivyo mdogo wangu, na tukajibizana sana pale. Lakini mdogo wangu yule mwingine akaniambia msikilize kaka anavyokuambia. Unakumbuka Samu alivyokutesa? Sasa unavyosema kwamba utampa nafasi Samu awe kama ndugu yetu, mwisho wa siku si atakushawishi kama alivyokushawishi mpaka ukakubali kwamba awe kama mwanafamilia tu. Si alikuwa mwanafamilia yule, na wewe ulikuwa umpendi, lakini alitengeneza mazingira mpaka ukampenda. Mdogo wangu yule ananiambia hivi. Sasa hivi wamekuwa. Lakini mimi nilichoambia kwamba mtu kama anaomba msamaha anasamehewa, na sio kwamba mtu akisamehewa basi anapewa nafasi kama ya mwanzoni. Tuliacha mazungumzo hivyo, lakini mimi sikuweza kuendelea kuonyesha dalili za kumkubali Sam. Lakini kiukweli, msema kweli, mpenzi wa Mungu, tayari Sam nilishaanza kumweka ndani tena ya moyo, kitu ambacho nimejicontrol na shindwa, najicontrol na shindwa. Isitoshe nikasema ameshafiwa, na isitoshe hilo mpaka nikalithibitisha kwamba ni kweli kulikuwa na msiba, amefiwa, mke wake alifariki. Nikasema labda ni mtu kweli anaomba msamaha kwa kumaanisha, anaomba msamaha kwa kumaanisha, kwa sababu siku aliniletea watoto akaniambia naomba unisamee, naomba unisamee sana, itakiwa sisi tuwe na familia, tuwe na watoto, lakini shetani tu alinipitia.
Nakumbuka niliweza kuwaona watoto wake na nikawachangamkia tu, lakini taratibu katika ule ukaribu wakazidi kuongezeka, wakazidi kuongezeka, na hata kweli ni kweli ni kweli ni kweli ni kweli itakuwa hivyo, mtu anatubu kweli. Nakumbuka nikaunganishwa na dadake, tukaongea naye kwenye simu, akaniambia unisamee, na namfahamu huyo dadake, jamani, tumekuwa watu wabaya sana kwako, tumekuumiza, utusamee sana. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nikaamini katika kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Nilikuwa na moyo wa jiwe, lakini nikaona moyo wa jiwe umeachia kwamba ni mtu ambaye kweli anamaanisha. Kwa kipindi chochote chote chote katika maisha yangu tangu yule Pasco ilivyotokeaga sikuwahi kumuonaga tena. Kwa hiyo nilishafutaga habari za Pasco, niko naendelea kulea mtoto wangu, na niliweza kumwambia Sam jinsi ambavyo niliweza kufight nionane na Pasco, lakini sikuweza kufanikiwa katika ile ambayo nilikuwa natamani yatokee. Aliniambia yote unayafanya kwa sababu mimi niliweza kutokutimiza promise yetu. Basi kila kitu akawa anasema ni sababu yangu ndio maana yametokea haya, ni sababu yangu ndio yametokea haya, naomba unisamee tuweze kutengeneza upya. Kila mara alikuwa ananiomba msamaha, anaomba msamaha, anaomba msamaha. Baadaye nilifungua moyo wangu na kumpokea Sam. Nilimpokea Sam kama sasa rafiki, lakini tena kama mtu ambaye nimerudisha tena yale mapenzi ya mwanzo. Lakini mapenzi yalikuwa ni siri, wadogo zangu wasigundue chochote, maana najua watu wote wana hasira sana hawa, hawapendi kabisa na wanamchukia sana. Lakini hata yeye aliwahi kuja pale nyumbani kwetu na aliomba msamaha na kulia sana, lakini mdogo wangu alisema, wewe, mimi ni mwanaume mwenzio, usidhani mimi ni mjinga nisiyekuwa na akili. Unataka uje umuumize tena dadangu, unataka tena ajalie? Akasema hapana, na kuahidi sitafanya hivyo, na kuahidi sitamtenda hivyo, naomba unisamehe kwa kile ambacho kilitokea siku za nyuma. Nilijikuta tu yani katika hali ambayo mimi mwenyewe sikuwa najielewa. Wewe mwenyewe unajua jinsi nilivyokuwa nampenda dadako, nampenda mpaka nikimkosa naumwa, unajua. Kwa nini nibadilike kiwango kile? Sikuwa sawa. Nimejutia, naomba mnipe nafasi. Analia, analia mpaka mdogo wangu huyu ambaye anafuata kama alianza kupata dalili fulani za kusema pengine anamaanisha. Kwa hiyo kwa sababu mdogo wangu huyu wa kiume ambaye ndo tunaona yani ndo kama baba wa familia, hataki kabisa kusikia hizo habari, hataki kabisa. Ananiambia mimi ni mdhaifu. Lakini mimi niliendelea kuwa naye, tunakutana, tunapiga story, naenda kuona watoto wake, nawasiliana pamoja na ndugu zake. Mambo yalikuwa hivyo taratibu taratibu taratibu, ukaribu ulizidi kuwaka ndani yetu, ukaribu ulizidi kuwaka ndani yetu, kuniomba msamaha, kuniomba msamaha, kuniomba msamaha. Baadaye nikamwambia nimeshakusamee bwana, nimekusamee. Lakini yule mzee aliniambia sitaki kuingia sana kuhusiana na masuala ya mahusiano. Mahusiano bwana yana picha tofauti tofauti. Unaweza ukawaza hivi, kumbe ndio Mungu ambaye amekuandalia, kumbe amekuja kukudanganya kwa mara nyingine au kuja kukutesa tena. Lakini nani ajuaye mambo ya mbele? Madam ndo unasema umeona umpe nafasi tena, amejirekebisha, basi mimi sina kipingamizi. Hata yule mama aliniambia, madam umeamua hivyo, sisi tunasemaje? Sisi ni kama wazazi wako, kuyabariki yale ambayo yatakupa furaha. Anasemaje kuhusu habari za kuoana? Nilimwambia, ananiambia wakati wote nitakapokuwa tayari yeye atafanya hiyo michakato. Na waliniuliza, na vipi ndugu zako ambao walishapokea mahari na yakatokea yale, je, wataruhusu tena huyu mtu? Nikawaambia yote ni mazingira ambayo natengeneza mimi mwenyewe, kwa naamini kila kitu kitakuwa sawa. Ndio jinsi ambavyo tuliweza kuongea naye. Mapenzi yalirudi upya, mimi pamoja na Sam. Sam akanipenda sana. Alizidi kuendelea kuwashawishi wadogo zangu waamini kwamba kile ambacho wanakisema ni ukweli, kile anachokisema ni ukweli. Ila mimi nilimwambia kwamba sitaweza kuruhusu kujiingiza katika masuala ya kimahusiano ya kimapenzi bila kuwa na vitu ambavyo nataka tuvithibitishe. Cha kwanza kupima afya, cha pili ni kuweza kufunga ndoa. Samu aliniambia hana haraka na mimi kwamba eti lazima eti sijui tuanze mapenzi. Anasema hapana, hicho kitu sitaki tena, hata mimi nataka nikuthibitishie kwamba nimetubu kweli na nataka tuanze maisha mapya. Tutakwenda nawe kwenda kupima afya, tafuta hospitali yote unayotaka na nitafanya taratibu zote mimi na wewe tuoane. Kweli tulienda kupima afya, mimi pamoja na Sam tulipima afya, Mungu akawa mwema, wote tukaonekana hatuna shida, na daktari akasema turudi baada ya ule muda tulipangiwa, na Sam akasema turudi tena ili tuweze kuendelea kucheki afya zetu, tujiridhishe kabisa katika miezi ambayo daktari ametushauri. Kweli tulikaa katika kipindi chote, Sam hatukuwahi kufanya naye chochote. Zaidi zaidi alizidi kunitekea na kunikeep busy na kuzidi kuona kwa maana mtu wa karibu, na mambo mengine yalikuwa mazuri. Nilizidi kuwashawishi upande wa ndugu zangu ambao niliamini itakuwa ni ngumu, lakini kadri siku zilivyokuwa nazidi kwenda walizidi kuniambia kama ndo unaona hivyo wewe vyema, sisi tutafanyaje? Tutampa nafasi nyingine. Na aliweza kwenda ye mwenyewe, mimi nilikuwa niko huku Dar es Salaam, kwenda kutubu, kuomba msamaha, na akaambiwa taratibu anatakiwa afanye nini. Aliweza kufanya hizo taratibu na mwisho wa siku mambo yakaanza kwenda vizuri. Mimi niliona kila kitu ni chema, kwamba Mungu ana namna yake ya kuweza kuwatenganisha na kuwarudisha tena. Niliona hivyo. Lakini na rafiki yule ambaye alikuwa akiniambia usimpe nafasi mtu wa namna hiyo, alizidi kuniambia umekosea kumpa mtu nafasi wa namna hiyo. Lakini mimi nikamwambia nani ajuae ya mbele, nani ajuae? Mimi nimempa nafasi kwa sababu nilikuwa najua alikuwaga mwema. Hata katika yaliyotokea nilikuja kujiambia ndani ya moyo wangu ni mtu ambaye alikosea, kwa sababu hajawahi kunikosea, na kwa sababu kulikuwa hakuna tena kizuizi, hana mke tena, kwa nini nishindwe kumpa nafasi? Nilimweleza hivyo. Sam alifanya taratibu na ndugu zake kuhakikisha kwamba mimi na yeye tunafunga ndoa. Haya, msikilizaji, ni shauku yangu leo mimi nifunge ukurasa kabisa, lakini nimeona kama nimekusimulia kwa utaratibu tofauti na ile spidi ambayo nilikuwa nimeipanga, lakini sio dhambi, tukamalizia tena. Hivi leo Jumaa ngapi kwani? Oh, yes, leo Ijumaa. Leo Ijumaa. Kwa ina maana mpaka Jumatatu. Oh my God. Jumatatu tena ndo Christmas. Lakini tutaendelea next time. Asante kwa kuweza kufuatilia simulizi kwa leo. Mimi nikushukuru sana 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 sana. Tuwasikilize wahisani alafu tuendelee na mambo mengine, au sio?